Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ama mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa sasa wenyewe wanakuambia kazi iliyopo mbele yao ni kuhakikisha kwamba wanaiteketeza klabu ya Galaxy kutokea katika nchi ya Botswana, ambapo Simba Sports Club kwa sasa wanajiandaa na mchezo ambao utachezeka tarehe 17 ya mwezi wa 10 mwaka 2021, ambapo mchezo huo utakuwa ni mchezo wa kwanza kwa kikosi cha Simba Sports Club katika kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kuelekea katika mchezo huo tumeona Simba Sports Club waliweza kufanya maandalizi, wameweza kujiandaa na kucheza michezo miwili ya kirafiki ambapo ligi tuliona iliweza kusimama na kupisha mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kiliweza kucheza michezo ya kirafiki miwili dhidi ya Cambiaso Sports Academy na waliweza kupata matokeo. Mechi ya kwanza walishinda 4-1, mechi ya pili waliweza kutoa sare ya bao 1-1. Sasa kuelekea katika mchezo mkubwa dhidi ya Jwaneng Galaxy ya nchini Botswana, kikosi cha Simba Sports Club kinatarajia kuondoka nchini Tanzania siku ya Ijumaa, na baada ya kuondoka kitaondoka na ndege binafsi ili kihakikishe kwamba kikifika kule basi kitafanya poa zaidi ya kilivyofanya msimu uliopita. Simba sasa ni moja ya timu kubwa ambayo kwa sasa inaimbwa sana barani Afrika. E bwana, kama unaamini kikosi cha timu ya soka ya Simba kitapata ushindi ugenini, gonga like hapo chini kisha tuambie kitapata ushindi wa goli ngapi. Amini Mwenyezi Mungu atakusikia kwa kile ambacho utakwenda kukiandika siku ya leo na utaweza kujibiwa katika mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kuelekea katika mchezo huo, kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kinatarajia kuondoka na makocha wake wawili. Hapa tukienda kumwongelea kocha ambaye atakiongoza kikosi cha Simba Sports Club ni Thierry Hitimana kama kocha mkuu, na kocha msaidizi atakuwa ni Didier Gomes Darosa. Hii ni kutokana na zile sheria ambazo zinasema kwamba mtu ambaye atakiongoza kikosi chochote kile kitakachoshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika anahitajika kuwa na leseni yenye CAF A, lakini kwa upande wa Darosa yeye ana leseni ambayo haijakizi vigezo hivyo. Kwa hiyo Thierry Hitimana atakuwa kama kocha mkuu na kwa upande wa kocha Didier Gomes Darosa atakuwa msaidizi. Lakini kuelekea kule nchini Botswana, kikosi cha Simba Sports Club kitaondoka na wachezaji 24. Wachezaji hao ni kama ifuatavyo. Kikosi kitaondoka na magolikipa, hapa tukienda kuongelea magolikipa watatu: Aishi Salum Manula, Beno Kakolanya na Ali Salim. Kikosi cha Simba Sports Club kitaweza kuondoka na mabeki wafuatao. Beki namba 1 ni Shomari Salum Kapombe, beki namba 2 ni Israel Mwenda, beki namba 3 ni Gadiel Michael, beki namba 4 ni Mohamed Hussein Shabalala, beki namba 5 ni Kennedy Juma na beki namba 6 ni Pascal Sejiwawa, beki namba 7 ni Joash Onyango, beki namba 8 ni Henoki Inonga Baka Varane na beki namba 9 ni Erasto Edward Nyoni. Huku kikosi cha Simba Sports Club kinatarajia kuondoka na viungo wanne wa kabaji. Hapa tukienda kumwongelea Tadeo Luanga, huyu ni moja ya viungo ambao wenyewe wanakuita mkatafyuzi. Simba Sports Club wataondoka na kiungo namba 2 mkabaji Jonas Mkude, wataondoka na kiungo namba 3 Sadio Kanouté, wataondoka na kiungo namba 4 Mzamiru Yassin. Hao ndio viungo wanne ambao wataondoka na kikosi cha Simba Sports Club. Lakini Simba itaondoka na viungo hao wafuatao, viungo ambao watakwenda kulitandaza kabumbu safi, viungo wachezeshaji. Simba wataondoka na Larry Kamucha Chabwalia, Simba wataondoka na Bernard Morrison, Simba wataondoka na Hassan Dilunga, Simba wataondoka na Peter Banda. Lakini kwa upande mwingine Simba Sports Club wataondoka na Ibrahimu Ajibu Migombe. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Simba Sports Club kitaondoka na wachezaji ama washambuliaji, kitaondoka na washambuliaji wa tano. Hapa tukienda kumwongelea mshambuliaji anayefahamika kwa jina la Dennis Kibu. Simba Sports Club wataondoka na Meddie Kagere, bila kumsahau John Bocco na Duncan Nyoni. Hicho ndicho kikosi cha wachezaji 25 cha Simba Sports Club ambacho kinatarajia kuondoka nchini Tanzania kwa ajili ya kwenda kuweka kambi kule katika nchi ya Botswana, na mchezo wa Simba utachezeka siku ya Jumapili. Na kwa upande mwingine kikosi cha Simba kitawakosa wachezaji wafuatao. Hili ni pigo kwa Simba Sports Club. Simba watamkosa mchezaji anayofahamika kwa jina la Yusufu Muhilu. Hii ni kutokana na jina lake kuto kuorodheshwa sehemu ya kikosi cha wachezaji wa Simba ambacho kitakwenda kushiriki mashindano haya katika hii hatua ya awali. Lakini kwa upande mwingine Simba watamkosa Chris Mugalu pamoja na Pape Ousmane Sakho ambao wachezaji hawa ni majeruhi. Kwa upande mwingine tumeona mpaka sasa hawajaweza kuanza programu yote ile na kocha wa Simba Sports Club. Kwa sasa wanafanya mazoezi yao binafsi wakiwa chini ya kocha wa viungo Edwin Zurani, lakini hawajaweza kuunganika na timu nyingine. Kwa hiyo Chris Mugalu pamoja na Pape Ousmane Sakho hatuweza kuwepo sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club, bila kumsahau golikipa Jeremia Kisubi bado yupo katika program maalum, na Abdul Swamadu naye huyu bado hayupo katika program maalum, yupo katika program maalum, na Jimson Mwinuke naye yupo katika program maalum. Kwa hiyo kwa upande mwingine hao ndio wachezaji sita ambao watakosekana katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, lakini wachezaji wengine 25 wataweza kuambatana na benchi la ufundi kwa ajili ya shughuli moja tu nchini Botswana kuhakikisha kwamba wanaifunga klabu ya soka ya Botswana. Hebu dondosha maoni yako kutokana na kikosi hiko, tabiri matokeo. Je, Simba atapata ushindi ugenini? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.